Mwenyewe naona mashujaa wa mwaka huu, nilitamka hayo jana, mashujaa wa mwaka huu ni vijana wetu Gen Z ambao wamekomboa nchi yao kidemokrasia, kimawazo, na pia millennials ambao wamejitokeza na wazazi wao. Dunia nzima ikamulika, ikaangazia yaliyokuwa yakifanyika Kenya hii. Kwa hivyo wana Gen Z wetu, hongera, you are fearless, you are tribeless, you are leaderless, but your thoughts have inspired all of us in this country and beyond. And this country will never be the same again. Hawa wana Gen Z tunasema hapa tukiwa Mwingi, wengine ni wachanga, waliuliwa wakauawa kwa sababu gani? Wanasema nchi bora tu ya kidemokrasia isiyo na ufisadi wa kila aina. Mnakumbuka wengine walikuwa wanabeba kwa hafla kama hii 20 million shillings ambazo ni wananchi wa Kenya ambao wametoa jasho yao, unawaibia na unakuja kuwaonga na hizo fedha. Vijana Gen Z wakasema no, na hiyo iwe funzo pia kwa makanisa. People have to sweat. Ukipeana pesa zako mbele zake Mwenyezi Mungu, sisiwe ni pesa za wizi, because anaweza kuandamwa na laana. Vijana wakasema hivyo. Hawakuwa wanabeba bunduki, hawakubeba hata mawe, walibeba tu chupa ya maji wakifanya maandamano, haki yao ya kikatiba chini ya kipengele cha 37 katiba yetu mpya. Na pia wakabeba bendera ya Kenya, ile bendera ambayo leo tunaisherehekea iliyowekwa Mlima Kenya na the late Kisoi Munyao, shujaa wa ajabu aliyeweka akapeperusha bendera ya Kenya on top of Mount Kenya. Vijana wachanga, pengine ikilinganishwa na Kisoi, will be third, fourth generation, wanaenzi bendera yao, na hiyo bendera inapigwa vita na polisi. Bendera hiyo inapigwa tear gas, inamwagiliwa maji yenye sumu, wengine wakauawa, vijana zaidi ya 75 ikijumulishwa na wale wa mwaka jana juu ya ushuru. Na tulisema hao vijana sema Zakayo ashuke, na sio yule Zakayo alikuwa akiimbwa hapo. Na alishuka, alishuka kwa sababu alisema baraza lote la mawaziri waende nyumbani. Vijana wakafaulu, Zakayo akashuka. Akijaribu tena, vijana wako tayari na Wakenya wamepata uhuru. Bendera, chupa ya maji, simu. I don't want even to say anything. Bado tuko kanisani. Ndugu Madefu, hey, have your peace. Because what I'm saying is very serious. Kwa hivyo tukisherehekea mwaka huu Shujaa Day, tuwakumbuke hawa vijana bila hata mapendeleo waliowaua polisi. Hakuna mmoja amekamatwa akapelekwa mbele ya mahakama. Haitoshi kwamba Bwana Koome alijiuzulu, haitoshi. Wengine wako kwa picha watu ambao walipiga hawa risasi, wengine wakawa wanashikwa kinyume cha sheria, wanawekwa kwa magari Subaru. Subaru, kumbuka Reverend Joachim ana mahali pia huku jua tulikuwa tunakuja Mlolongo because mmoja wao, what was his name, our friend Bob Njagi, tulikuwa tunakuja kuomba tushukuru Mungu kwamba baada ya siku 30 mahali ambapo hapajulikani, yeye pamoja na wenzake wawili Rompton, is it Rompton? Those brothers wakaachiliwa bila mashtaka.
Na wanataka tuamini, Wakenya tuamini, hiyo haikuwa kazi ya askari, haikuwa serikali, mambo ya serikali. Our preacher, don't worry. In fact, mimi nataka uondoke because sitaki uharibiwe kazi yako. Wewe umehubiri na hiyo ingine weka ngamu kwa masikio, because this is the whole truth. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo inajidai tumejitawala na tunaoa vijana wetu kiholela. Wanauawa hata IPOA, Independent Police Oversight Authority, toothless, hawajui. Alafu mambo ya juu ya mambo yote hayo, bunge letu limetekwa nyara na executive. Jana ilisema kiini cha corruption Kenya hii na viongozi kununuliwa kama kuku sokoni ni kitu inaitwa confidential vote in the office of the president. Pesa ya watoa ushuru, wanatoa ushuru, na hiyo confidential vote hata haiulizwi maswali kwa bunge. It is not subject to Public Accounts Committee. Hiyo ndio inanunua wajumbe. Mkisikia wajumbe wananunuliwa bunge, mjue that is the money. Sio pesa ya Ruto. No, ni pesa ya umma inanunua wale ambao wanapaswa wachunge heshima ya nchi na heshima waliokabidhiwa na wapiga kura. Hawa wananunuliana, wananunuliwa. That confidential vote, Mungu atujalie, will be accountable in the days ahead. Tukiwatoa hapa, Mungu atusaidie waondoke kwa mamlaka. Wameleta fedheha nyingi. Rais na deputy wake wamechaguliwa tikiti moja ya UDA. Walikuja hapa Mwingi wakati wa kampeni, si ndio? Hata mama moja aliachiliwa shida kubwa sana. Achia sijui hii ni akina mama 1 million, hii mama vijana 1 million, pesa kuungana everywhere. Alafu mheshimiwa to go and hide herself in Kitui. Mheshimiwa pole sana. Aliharibiwa jina mpaka akaanguka. Na pesa ambazo kwanza alikuwa anapeana zingine wanarudi wanachukua. Mtu anaachiwa shida kubwa. The days of accountability zimefika thanks to vijana Gen Z. You can't wish away. Hizo picha dunia nzima iliangalia, wanaruninga hawa wanahabari. You were not spared, nyinyi wenyewe pia mimi mashujaa. Yule mama alipigwa risasi wa Royal Media. Is it Royal Media Media Max Nakuru. Akapigwa risasi because you are doing your work kama vile ambavyo mnafanya. Nyinyi pia ni mashujaa. Media stand solidly. Lakini sisi tumesema juzi, the last line of defense ni our judicial system. From the Chief Justice, who is also the President of the Supreme Court. Hiyo independent institution waonyeshe, tunawasihi waonyeshe hiyo independence. Nilisema juzi, sisi hatuna shida na Kithure ama Gachagua, hao watu wanafanyia kazi Ruto. Sisi tuna shida na maswali ya yule amekabiliwa mamlaka. To whom much is given, Biblia inasemaje? Much is expected. Therefore we have no problem. But we must remain focused to save this nation once and for all. This country needs true liberation. Yaani ukombozi wa kipekee. Na nyinyi wakaaji wa Mwingi muwe mstari wa mbele. Sio ile tabia nimeona hapa leo ya watu wanakorofana nyumbani, watu wamelala pamoja, watu wanajuana. Hiyo tabia ikome, tuangalie, we have to liberate this country. So we must up our stakes. Jumanne walikuwa wanataka kuapisha Kithure Kindiki kama ambaye ana replace Gachagua, and we said hiyo ni mambo ya UDA. We are not interested. But you have to do it in accordance with the law. The law of the land inasema kwamba you cannot be judged and heard or condemned bila kusikilizwa. Sasa Gachagua nasikia ametoka hospitali leo.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametoka akiwa hai. Tumpigie makofi Yesu kwa kumwokoa naibu wa rais. Sijui mwenyewe mnajua nilikuwa naibu wa rais wa Kibaki, sio? Si Kibaki alikuja hapa Mwingi? Si hata Uhuru alikuwa hapa juzi? Hata Uhuru na yeye tumpigie makofi kwa sababu yeye ni shujaa. Alipeana mamlaka, lakini waliopatiwa mamlaka wanaharibu kila kitu.